Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo tunasoma somo la kwanza, Isaya 58 mstari wa kwanza mpaka 9, ambapo tunasikia maelekezo ya Mungu juu ya kufunga. Mungu hataki tufunge alafu tunajiangalia tu sisi wenyewe, tufunge wakati hatujaamua kuacha uovu, kufunga na kuacha maskini hapo na kupita mbele yao na kwenda kusali. Mungu hapendi tufanye hivyo. Mungu anataka kufunga kwetu kuandamane na kuangalia pia pembeni wenzetu wanapitia nini, wajali maskini, tuvunje nira, kuvunja nira zile nira za uovu, ule ulikojifunga vunja. Yesu alisema jitieni nira yangu. Kumbuka, kujitia nira ni kwa Mungu, kujifunga kamba Yesu na kutembea, kukubali kuongozwa na Yesu, kama vile ng'ombe unafungwa na Yesu, hakikisha kabisa kila unachofanya unafanya kama Yesu anavyopenda. Ndugu zangu wapendwa, kusali, kufunga alafu hujaamua kuacha dhambi, hujaamua hata kusaidia mtu, hujaamua kujali matatizo ya familia, hujaamua kujirekebisha, pengine kuipenda familia yako na kuanza kusikiliza matatizo ya familia yako, kujifanya unafunga alafu haya yote uyafanye, kwa kweli Mungu anakukataa. Leo anaturekebisha katika mfungo wetu wa Kwaresma, tuwe watu wa kujali shida za wenzetu, tuangalie maisha yetu pia, kama tumeamua kuacha dhambi, sije kawa ni maonyesho tu ya nje nje ya kujifanya tu kwa nje nje. Tukumbuke watu kama Musa, Daudi, Ester, hawa walifunga. Walifunga na majibu ya sala zao zilikuwa nzuri sana. Mungu aliwajibu vizuri. Sasa sala ya kufunga ina nguvu sana. Sasa hapo katikati ya Mafarisayo na Wayahudi, baadhi ya viongozi wa Wayahudi walikuja kucheza cheza na mambo ya kufunga kama sehemu ya kujionyesha onyesha. Kwa hiyo mfungo ukawa unakosa baraka. Kwa sisi ndugu zangu, tuwe serious. Tunapoamua kufunga, tufunge katika kweli. Tuamue kweli kuacha dhambi. Bomoa nira za uovu, bomoa kulikojifunga, bomoa, jimalize, ondoa ile ubinafsi, amua kubadilika. Kama kuna dhambi umezizoea, kuna vitu unavifanya ambavyo unajua kabisa hivi imenifunga, eka nia ya dhati kabisa ya kuacha hiyo, kuacha huo uovu na kuamua kujiunga na Mungu. Eka nia thabiti kabisa. Huko tukisali tukiwa na nia pia ya kuendelea kujinyenyekesha kwa Mungu na kuacha dhambi na kusali kama Zaburi ya 51, unihurumie Mungu, tunavyosikia leo. Yaani Mungu hakika atatusikiliza. Katika somo la Injili, wanafunzi wa Yohane Mbatizaji wanamuuliza Yesu, kwa nini sisi na Mafarisayo tunafunga lakini wanafunzi wako hawafungi? Yesu anawapa jibu zuri sana kwamba hawezi kufunga wakiwa na bwana harusi. Bwana harusi ni Yesu mwenyewe, ndiye Bwana wa kila kitu. Hata kufunga kwetu ni kwa ajili ya kumleta Bwana karibu. Kwa hiyo mitume wao walikuwa hawana haja ya kufunga kwa sababu walikuwa wako na Yesu. Na sisi ndugu zangu, tutambue mfungo wetu sababu ni moja tu, kumleta bwana harusi katikati yetu, ni kumleta Bwana katikati yetu. Na hili liwe lengo la kila mmoja wetu kipindi hiki cha Kwaresma, kwamba kufunga kwangu kusiwe kwa ajili ya kitu chochote, kuwe kwa ajili ya kufunga ili kuweza kumleta Bwana karibu. Nirudishe tena uhusiano wangu na bwana harusi. Bwana harusi akae pamoja na mimi, Bwana awe na mimi katika njia zangu zote. Na katika somo la kwanza tumesikia kwamba kufanya kufunga huko kweje? Wajali wenzako, jali watu walio karibu, saidia watu. Usitoke. Sasa hivi kuna dhana ya kutoka kwenda kusaidia mbali wakati wenzako walio karibu wanakufa. Tunaenda kusaidia sehemu ambayo tunajua tutasifiwa. Tunaenda kusaidia mahali ambapo tunajua kamera zitatumulika. Sisi ndugu zangu, tusikubali kufanya hivyo. Tuwasaidie. Hata Waingereza wanasema charity begins at home. Ule ukarimu wako unaanzia nyumbani, unaanzia sehemu ya karibu. Kwa hiyo tusikubali kwenda tu kusaidia kule mahali ambapo tunapigiwa makofi na kusifiwa. Badala yake tujitoe kuanzia hapa hapa nyumbani, hapa hapa tulipo, tuwasaidie wenzetu, tuwanyanyue, na sala zetu zitakuwa na maana. Nakutakia siku njema.